Karibu sana tena kwa siku ya leo. Wale wapendwa mliopo pale Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na wote mnaonitazama, moyo wangu unampa sifa tena Mungu wa mbinguni, Bwana aliyetujalia neema hii. Sasa hivi nazungumza na nyinyi ambao mna matatizo ya watu walio wagonjwa. Magonjwa ni mengi sasa hivi na magonjwa yamejaa kila maeneo. Lakini kuna magonjwa mengine ambayo yanathibitika katika hospitali, lakini kuna yale ambayo yamekuwa sugu, hayawezi kusaidika. Sasa kwa wale ambao mna matatizo haya, aidha ni wewe mwenyewe unayenitazama, unayenisikiliza, au ni mtu ambaye unamjua mwenzio au rafikio au mtu wa kwenu aliye katika shida hii, nataka niseme kwamba kunalo suluhisho. Vitu vyote unavyoviona vina upande wa kiasili na upande wa rohoni. Kama tunaweza kujaliwa na Mungu kutambua maarifa ya kutumia hata vitu hivi katika upande wa kiroho iweze kuwa msaada kwetu, tunaweza saidika pakubwa. Iwapo una mtu ambaye una perceive, yani unakusudia kwamba haya magonjwa si ya kawaida, haya matatizo ya magonjwa haya si ya kawaida, amepelekwa hospitali hawaoni shida, amefanyiwa maombi bado hauoni kama kuna mabadiliko. Sasa chukua nafasi nyingine ukafuate mafundisho ya video hii, utaweza ona mabadiliko makubwa katika maisha ya huyo mtu wako. Haijalishi ni ugonjwa aina gani, Mungu ndiye tiba na ndiye suluhisho katika masuala haya. Sisi tunapeana maarifa tu tulio nayo kwa kujaliwa na yeye Roho wa Mungu, lakini yeye ndiye anayethibitisha. Tafuta konokono saba. Tafuta konokono hizi 7 ama 10. 7 ama 10. Tafuta konokono 7 ama 10 zilizo hai. Alafu uangalie maji kwa ndoo safi, tumbukiza ndani ya ndoo ya maji safi. Jambo la pili ambalo utafanya, tafuta nazi, matunda ya nazi matatu. Alafu uweze kupasua, utoe maji ndani, weka kwa bauli ama bakuli. Then jambo la tatu, tafuta yai la kienyeji, toa ndani ile layer ile ya green, ya yellow, alafu ile ya white inabaki, changanya katika maji ya nazi. Hizi konokono chukua kila moja, upoboe hapa chini. Unaona hapa chini, toboa hapa chini, utoe juice iliyo ndani ya konokono, kichanganya ndani ya yale maji. Hizo zote either ni 7 ama ni 10. Ukishamaliza tengeneza ukachanganye, changanya ile mchanganyiko wote pamoja, uombe pamoja na Mungu, umwambie Bwana unataka tiba ya kutatua shida ya mtu huyu. Itakuwa ni tiba ya kuondoa ida, inaweza kuwa ni magonjwa ya kifafa, inaweza kuwa ni magonjwa ya kurukwa na kichwa, magonjwa yote ambayo yanaweza kuwa ni ya kiroho, unaweza kutatua na jambo hili. Baada ya masaa 48, basi chukua kijiko kidogo kile cha chai, mpatie mtatizo mwenye matatizo, asubuhi kamoja, mchana kengine, jioni kengine. Fanya hivi kwa siku 7, fanya hivi kwa siku 14 ama siku 21. Utaona mwenzio amepata nafuu, amepata mabadiliko, amepata uponyaji, amepata nguvu tena. Kama ni kifafa itaondoka. Hii ni tiba ya matatizo yoyote ya magonjwa ya kiroho. Uyaombee Mungu alafu uyafanye. Jinsi ya kutengeneza. Anayetengeneza jambo hili lazima awe ni baba wa mtu yule ambaye ni mgonjwa, mamake, mkewe, mumewe, ndugu yake, kakake wa kike au dadake wa kike na ndugu yake.
Iwe pengine ni mzazi wako, wewe mtoto unaweza mtengenezea. Dawa hii inapotengenezwa inakuwa ni dawa ya mtu yule. Usije ukampatia akapona na dawa bado ipo, ukapeana rafiki ama mtu wa karibu mwingine, haitafanya chochote. Jambo la tatu, anayetengeneza lazima ajiepushe na masuala ya mapenzi. Kama una mke, wiki hiyo weka mbali na mkeo au na mumeo. Kama ni kijana na girlfriend, boyfriend, weka kando. Mungu atakujalia hii jambo itatatuliwa. Jambo la mwisho ni kwamba kwa wanadada mnaotengeneza na mko katika hedhi, basi usitengeneze. Ukiwa uko katika hedhi hauruhusiwi kutengeneza. Hii ni suluhisho, itakupatia tibabu, uponyaji, afya yake itarudi. Hii ni bure, hailipi chochote. Mlio na wagonjwa, mlio na matatizo hayo, nendeni mkasaidia wagonjwa wenu katika masuala haya, na Mungu wa mbinguni ataweka mkono wake, mgonjwa atapona. Baba abariki, awape neema tena. Tukutane katika video ingine. Bye bye.